Mambo ni aje mtu wangu, time ya kupeana update. Kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana, hususan masuala ya usajili. Simba wamesharejea Tanzania baada ya kumaliza kambi yake kule nchini Misri, na bado anaendelea masuala ya usajili. Na kumbuka taarifa ya kocha wa Simba Fadlu Davids anahitaji namba 10 mwingine mwenye ufanisi mkubwa akimfananisha kama Clatous Chama. Hivyo Simba bado wapo sokoni kutafuta kiungo mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa na uwezo mkubwa tofauti na Jean Charles Ahoua namba 10 ama Gift ama New Gift Maema, mchezaji mpya ndani ya klabu ya Simba ambaye ataweza kuisaidia timu pindi ikiwa imepoteza mwelekeo ndani ya kiwanja. Hivyo kocha Fadlu Davids bado yupo anatafuta namba 10 mwingine. Miongoni mwa majina ambayo ameyapendekeza kocha Fadlu Davids ni kumuhusu Gelson Dala, raia wa Angola ambaye anakipiga pale Libya kunako klabu ya Al Wakrah FC ya nchini Libya. Huyu ndiye anatazamwa kwa jicho la tano ama kama sio jicho la tatu na kocha Fadlu Davids kuhakikisha kwamba anatua ndani ya klabu ya Simba kuelekea msimu ujao wa 25 na 26. Fadlu amewaambia mabosi wake ndani ya klabu ya Simba ama viongozi wa Simba kwamba anahitaji namba 10 mwingine ambaye atakuwa na ufanisi mkubwa endapo timu ikiwa imelemewa ama timu ikiwa imefeli ama timu ikiwa imekosa mwelekeo, basi mchezaji huyo ataweza kuibeba timu hii. Ndio tafsiri ya kocha Fadlu Davids. Kwa sasa anamhitaji Gelson Dala, raia wa Angola kutoka kunako klabu ya Al Wakrah FC kule nchini Libya. Moja kati ya viungo bora kabisa ambao anaamini kocha Fadlu Davids watakuja kumletea ufanisi mkubwa ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo kocha Fadlu Davids anahitaji namba 10 mwingine ambaye atakuja kuleta muunganiko mzuri tofauti na uliopo kwa sasa, na ndo maana amewaambia mabosi wa klabu hiyo bado anahitaji namba 10 mwingine ambaye atakuja kulani katika eneo la ushambuliaji, ambapo yupo Jean Charles Ahoua pamoja na Gift New Maema ambaye Simba wamemwongeza ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ndio taarifa ambayo nimeona nikupenyezee wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yako hii ya habari za michezo na burudani kwamba Simba wapo katika mawindo ya kuipata saini ya Gelson Dala, mshambuliaji kutoka kunako klabu ya Al Wakrah FC kule nchini Libya, na huyu ni raia wa Angola ambaye kocha Fadlu Davids anamhitaji ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Gelson Dala pamoja na klabu yake ya Al Wakrah amebakisha miezi 7 aweze kumaliza ndani ya klabu hiyo, hivyo ana nafasi kubwa ya kuweza kuondoka. Hivyo Simba wanafanya namna kwa ajili ya kuipata saini ya Gelson Dala ambaye kocha Fadlu Davids anamuona kama ambaye atakuja kuleta mapinduzi ndani ya klabu hiyo kuelekea dirisha kubwa la usajili ambalo la kwenda kufungwa siku chache zijazo, kama siku 3 hivi zimesalia dirisha kubwa la usajili liweze kufungwa. Hivyo Simba wanapigana sokoni kupata kiungo mshambuliaji namba 10 ambaye atakuja kuleta ubora katika eneo la ushambuliaji, na kocha Fadlu Davids anamwangalia Gelson Dala kama yeye ndiyo tiba katika eneo la kiungo namba 10 kwa ajili ya kuchezesha timu ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hizi ndizo taarifa ambazo hupaswi kuzikosa mtu wangu. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula. Taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa Katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Na taarifa hii mtu wangu, kama huja subscribe bwana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana za usajili. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote hususani maswala ya usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Kama nilivyokuambia, Simba bado wanatafuta nyota namba 10, wanatafuta mshambuliaji mwingine namba 10 ambaye atakuwa na ubora mkubwa zaidi ya Neo Maema pamoja na Jean Charles Ahoua ndani ya klabu hiyo. Fadlu Davids anataka mchezaji mwingine namba 10 piwa ambaye atakuwa na kaliba kama Clatous Chama ambaye alikuwa anaweza kuipandisha timu ikiwa imekufa, anaweza kuifufua na kuweza kuisaidia timu kuweza kufanya makubwa zaidi uwanjani. Hivyo kocha Fadlu Davids anatafuta namba 10 mwenye maarifa makubwa zaidi ya hao ambao anao ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Ni hao tu mtu wangu, usisahau kusubscribe ili usipitwe na taarifa zote hususani maswala ya usajili. Sisi kwa sasa tunadili na taarifa za usajili tu, usajili wa Simba, usajili wa Yanga, hapa ndipo mahala pake. Simba tayari wamesharejea Tanzania kwa ajili ya kujiwinda na mchezo wa Ngao ya Jamii ambao utachezwa Septemba 16. Yes, na baada ya hapo utaelekea katika michuano ya kimataifa ambapo Simba na Yanga wanaanzia stage ya awali. Hii ndio taarifa ambayo nimekupenyezea ili usipitwe na taarifa zingine zote hususani maswala ya usajili. Hapa ndipo mahala pake. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula taarifa zote za usajili wa Simba, usajili wa Yanga utazipata hapa. Leo tulikuletea taarifa hii hapa kwamba kocha Fadlu Davids anamhitaji Gelson Dala, mshambuliaji kiungo mshambuliaji namba 10 wa klabu ya Al Wakrah pale nchini Libya na raia wa Angola, ili kuja kuleta ufanisi katika eneo la ushambuliaji, yaani namba 10. Fadlu anataka namba 10 mwingine mwenye uwezo mkubwa wa kuipandisha timu na kuisaidia timu pindi ikiwa imezidiwa ama timu pindi ikiwa imefeli katika kutranslate mashambulizi kwa mpinzani.